Utapona babangu. Eh. Pole.
Kwa nini tena? Ah. Oh, vipi tena?
Ina maana unauliza kuna nini? Huoni kinachoendelea?
Na light kama ningejua kwamba wewe umefika hapa kwangu kunieleza upuzi kama huo, basi sikio langu lisingepata muda wa kusikiliza wewe.
Hapa nimeshamaliza kila kitu, bado wewe tu hapa. Na hapa nishaandika kabisa, unaona? Mlisi halali wa mali za mzee nani Montana, ambaye ndio mimi hapa. Umeona kwa hapa msingi bado saini yako. Angalia basi usitetemeke sasa.
Sasa alipokuja mimi nilidhani kwamba amekuja labda na approach kwa ajili ya kutaka kazi, kwa sababu natambua kwamba kazi hana, lakini sikufichi, nilistaajabishwa na maneno yake.
Wewe Montana, babako kavuta. Sasa Montana, baba amevuta alafu bado unafurahi kweli?
Yaani babako amevuta alafu unacheka kweli, unacheka hivyo ndugu yangu kweli, wewe ni kweli?
Hiyo sasa si kawaida tu ndugu yangu. Sasa pale nimefurahi, yani kwamba nilikuwa ni fresh sana.
Wewe utakuwa unahusika. Usikatae, utakuwa unahusika kivyovyote vile, kwa sababu maneno yanaumba. Pumbavu kabisa. Sitegemea kama ungeongea upuzi kama huu hapa kwangu.
Eti baba, kama unavyomwona mwenyewe akili hana, tumwachie hizo mali. Baba. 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 Amka baba. Baba amka.